Huwa ligani ndugu mtazamaji wa KPTV mitamboni ndio kwa msejo. So nyuma kamera amesimama Mchina mweusi. Na kama unavyoona mbele yako niko na moja kati ya madensa wakubwa hapa nyumbani, basi mwingine ni Alaska Dancer. So nataka kupiga naye story moja mbili tatu, so kuhusu kazi yake ya udensa pamoja na changamoto zote ambazo anazipitia na kitu gani ambacho kimemleta kwenye mazingira kama na haya. Mambo vipi?
Kama kawa Nipo tajiri, nipo.
Umepoa sana. Mbona umewaka kinoma?
Kama kawaida, mdogo mdogo.
Tukikucheki kwa haraka haraka, ni gharama zipi ambazo umezitumia hapo mpaka wewe kufikia tu kuendeza hivyo?
Sitaki kukumbuka, ila ni kama kilo 2 tu zimeanguka na nusu.
Kilo 2 hivi ndio zimekwenda. Aisee, uko poa sana.
Shukrani sana.
So nahisi umewasili tayari so kwenye ugawaji tunzo. Nahisi baada ya kupata wito wa kuwa eneo kama na hili kwa mdau, ulijisikiaje labda?
Nimeelewa so wapi, kwa sababu ni kitu ambacho so kinatokea kwa muda mwingi, inakuwa ni kwa mara moja moja kinatokea, na ndio maana tunakuwa kikitokea hivi tunakuwa tunajaribu kutendea na uhaki fulani, yani nafasi fulani, tunakuwa tunajaribu kushikilia hii nafasi kwa sababu haiji sana, yani inakuja mara moja moja, ndio maana tunazingatia sana.
Ni kitu gani labda unaweza ukawaambia waandaaji wa mashindano haya au wa tuzo hizi?
Wenyewe waendelee sana kutuandalia hivi, maana vitu kama na hivi vinatupa kitu fulani hivi, motisha fulani kuendelea kufanya kazi, kuendelea kupambana.
Lakini tukija kwenye kazi yako ya udensa, hivi karibuni ulikwenda kuachia ngoma, badala ya kuachia kazi zako zile za udensa, umekwenda kuachia ngoma. Ni idea gani ambazo ilikuingia mpaka ukafikia kufanya hatua kama na hiyo?
Unajua mimi nishaambia watu mimi sitaki mtu anikalili. Maana nataka kila mwaka mpya niwe na kitu ambacho nitakifanya kitu tofauti. Yaani mimi sitaki mtu anikalili kwamba wewe ni Alaska hapa ni Piano ndio amekuwa mimi nataka kila mwaka niwe naonekana tofauti na wengine. Yeah.
Ni kitu gani labda tukitarajia kutoka kwako baada ya kutoa ngoma kama na ile? Ni ile moja tu au utakuwa ni endelevu kabisa wa kutoa mangoma?
Kikubwa tuombeane uhai na Mwenyezi Mungu atujalie tu, maana yajayo yanafurahisha. Mimi waga sio mwongeaji sana kusema kwamba naandaa hichi hichi. Kikubwa tusikilizie wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, mambo mengi yatakuja mbele.
Kempo, kuna wasanii wengi ambao tutakwenda kuwashuhudia so kwenye ugawaji huu wa tuzo. Ni msanii yupi sana ambao wewe kwa mwaka huu ambao ulifika tu kumkubali sana?
Wasanii wote nimewakubali, wanafanya kazi nzuri. Yeah.
So good sana. Na swali jingine ya mwisho ambayo nitakwenda kukuulizia. So uliachia ile ngoma. So na tukiangalia sana mwaka unakaribia kufika ukingoni, je, kuna nyingine utaliandaa ama ni ile moja tu?
Ile pale ni funga mwaka. Unafungua mwaka inakuja. So kazi ni nyingi she. Yeah.
Hiyo fungua mwaka ambayo utakwenda kuiandaa, itakuwa ni collaboration ama itakuwa ni kwako peke yako?
Mimi hapa mimi so mwimbaji. Mimi ni dancer. Mimi ni dancer. Kozi inawezekana nikafanya kazi yangu mimi peke yangu, lakini ni adimu sana kutokea. Maana mimi ni dancer.
Okay, ndio. Neno moja kwa wanaokutazama kwa muda huu.
Mimi nawakubali wafanyakazi zangu, kama hawajatazama kazi yetu waingie YouTube channel yangu AFANDE Piano, watazame kazi yetu ya Tuona Nini ambayo nimefanya na wanangu kutoka South. Ni kazi kubwa ya.
Na shukrani sana. Huyo hapo alikuwa ni Alaska Dancer, ni wako msejo wa mitamboni hapa nyuma kamera amesimama Mchina mweusi. Hii ni KPTV. Asante.